Lakini kwa ukubwa wa kiwanda chako kwa sasa, huenda unatakiwa hata uwe na jenereta. Umeme ukikatika, unawasha jenereta lako. Sasa wewe unapewa na jiji hapa mwaka jana milioni 644. Mwaka huu tunasema takribani milioni 923 unapewa. Alafu ukasema mimi sina jenereta. Hata huyu anayekupa kazi atasema sasa huyu naye ajiongeze, mfanya biashara gani? Kwa sababu tunajua serikali yetu ilivyoelekeza, tukiamua taasisi ya serikali inayofanya biashara ifanye kwa taratibu zile zile ambazo za kibiashara. Na nimefurahi hapa nikaona afisa masoko yupo, sijui manunuzi, yani kwa kujipanga kweli mmejipanga kabisa kwa haka hiki ni kiwanda kina operate kama taasisi nyingine za biashara. Kwa hiyo nimewapongeza. Lakini sasa kujipanga huko kuendane na sisi tunavyojiongeza, nasema kujiongeza katika mazingira haya, lazima sasa tutafute vitu vya kufanya. Sasa unajua siku hizi kuna electronics, vitu zaidi vinaenda kiumeme au kitaalamu, kidigitali. Mwanze kujiongeza huko, mfikirie hizo mashine za namna hiyo, ndiko mnakotakiwa kuenda. Lakini nimesema juu ya mbao. Sasa Mheshimiwa DC alianza kusema kidogo, nafikiri hamjakuwa, lakini lazima mwanze kufikiria kuweka utamaduni wa kuweka stock, kwa sababu mmeshaona kwa sasa mmeshajenga jina zuri, mmeshaanza kuaminiwa. Hii ya mbao mbichi huenda ikatupunguzia kasi, ubora, hasa ubora ndio utapunguza, kwa sababu mtu anasema badilisha, wewe mwenyewe utapata hasara. Lakini yule mtu pia anasema sasa kila siku hadi nimpigie abadilishe, kwa nini hiyo kazi? Kwa hiyo ukubwa wenu unataka mwanze kufikiri namna ya kuwa na mbao za kutosha, na hata ikiwezekana kupanda miti ya kwenu huko baadaye, kwa sababu ufikiri leo unafikiria kesho. Magereza na maeneo makubwa mengi, hata kuomba maeneo mengine mnapanda miti ya mbao. Lakini pamoja na hiyo, nyie ni taasisi ya serikali, TFS ambao nyingi ni taasisi ya serikali, kaeni nao mezani, waambieni sisi tukipata mbao hizi mnafanya booking. Kwa tunaomba hapo nani hapo wapi Mufindi, tuwekeni booking ya mbao labda si laki ngapi, kutokana na angalau makadirio ambayo mnaweza mkamanage kuyalipa. Lakini tukizipata sisi tukubaliane serikali kwa serikali tutalipana miezi fulani, ili nyie muwe na stock.